Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nachukua fursa hii kukaribisha katika kipindi chetu cha Leo na Mungu. Na siku ya leo ni tarehe 15 mwezi wa kwanza. Somo letu lina kichwa kisemacho MSAADA UMEAHIDIWA. Na tunalo fungu kielelezi Yeremia 23 mstari wa 29. Anasema, je, neno lako si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Pendwa msikilizaji na mtazamaji, katika somo hili tunakwenda kuangalia mambo makubwa manne ya muhimu. Jambo la kwanza, mbingu imeahidi msaada kwetu. La pili, wewe ni jiwe linalohitajika kuchongwa vizuri. Tatu, acha kugeukia hekima ya kibinadamu. Na nne, kutokuamini kwetu ni fedheha mbele za Mungu. Ninayekuletea kipindi hiki cha kila siku asubuhi Leo na Mungu ni Mchungaji Bunga Edward Dettu, mchungaji wa mtaa wa UDOM na mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na sekondari kanda ya Dodoma. Karibu sana, hebu tuombe. Baba wa neema yote, tunakushukuru sana. Asante kwa asubuhi nzuri ya leo ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tunapokwenda kujifunza neno lako, uweze kuwa pamoja nasi. Mbariki msikilizaji mahali popote alipo. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Katika kitabu cha Yeremia 23 na mstari wa 29, neno la Mungu limesema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Swali linaulizwa hapo. Bwana anatamani watoto wake wafanye vizuri sehemu yao na kuwa na amani wao kwa wao kupitia Kristo mtoa amani. Kristo anapokaa moyoni, uwezo wa nafsi katika ukamilifu wake hutenda kazi katika umoja na upatanifu. Mantiki ya kila mtu mkamilifu na upendo vikijua namna ya kufanya sehemu zake hutenda kazi kwa umoja na kwa kuungana. Kama vile mfalme katika kiti cha enzi, haki hutawala utaratibu wote wa utendaji. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe ni jiwe linalohitajika kuchongwa vizuri. Jiwe hili ndiyo. Inawezekana kuwa kazi kubwa inahitajika katika kujenga tabia yako, kwamba wewe ni jiwe lisilo zuri ambalo lazima lisawazishwe na kulainishwa kabla halijawa tayari kujaza nafasi katika hekalu la Mungu. Usistajabishwe ikiwa kwa nyundo na patasi Mungu atakata dosari zako zote za tabia mpaka uwe umefaa kujaza nafasi aliyoiandaa tayari kwa ajili yako. Hakuna mwanadamu awezaye kukamilisha kazi hii. Inaweza kufanywa na Mungu tu, na uwe na hakika kwamba hatapiga nyundo yoyote bila manufaa. Ndiyo. Kila pigo lake hupigwa kwa upendo. Unaona? Kwa ajili ya mema na furaha yako ya milele. Anaujua udhaifu wako na anatenda kazi kuboresha wala si kuharibu. Na jambo la tatu, Mungu huona tunavyomtendea pasipo heshima. Anajua kwamba ubinadamu hautatupatia furaha bali huzuni. Na anatuhurumia kwa sababu tu wahitaji sana, japo hatutaki kumfanya msiri wetu mbeba mizigo yetu. Huwaona wanadamu wakipuuza upendo na rehema iliyotolewa kwa ajili yao. Naye husema kwa huzuni, wala hamtaki kuja kwangu mpate uzima. Ukisoma katika Yohana 5:40. Jambo la mwisho la nne, kutokuamini kwetu ni fedheha kwake yeye aliyefanya mengi kwa ajili yetu. Kamwe hata waacha wale wanaokuja kwake. Kristo anatamani kusema kwa watu wake kama alivyosema kwa Israeli ya zamani. Ndiyo. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu nilioutia, asema Bwana.
Nihitimishe somo hili kwa kusema machache haya. Moja, Yeremia 23:29 anasema, je, neno langu si kama nyundo, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Inawezekana kuwa kazi kubwa inahitajika kujenga tabia yako, kwamba wewe ni jiwe lisilo zuri ambalo lazima lisawazishwe na kulainishwa kabla halijawa tayari kujaza nafasi katika hekalu la Mungu. Kutokuamini kwetu ni fedheha kwake yeye aliyefanya mengi kwa ajili yetu. Kamwe hatawaacha wale wanaokuja kwake. Kristo anatamani kusema kwa watu wake kama alivyosema kwa Israeli ya zamani. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tuwe tayari kuchongwa na kulainishwa ili tufae katika jengo la Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba wa huruma, tunakushukuru sana. Asante kutupatia asubuhi ya leo ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mbariki kila mtazamaji na msikilizaji ili ya kwamba siku ya leo tuanze na wewe kwa neema yote. Tubariki katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Thanks for watching SAVP TV.